Ya, basi mtazamaji, mahali popote ulipo, tunakukaribisha katika ndani ya studio. Leo niko na mgeni. Mgeni, habari yako?
Mzuri sana.
Kwa majina kamili?
Kwa majina kamili naitwa Mark Wafula.
Aha.
Yes.
Mark, unatoka upande gani?
Mi natoka upande wa Western.
Unatoka upande wa Western. Western ni Kupa, Western ni side gani?
Western Bungoma County, Webuye Sub County.
Aha. Webuye sub county.
Yes.
Karibu ndani ya nyumba.
Asante sana.
Eh.
Nashukuru.
Wafula, uko na familia?
Niko na familia.
Aha.
Niko na bibi na watoto wawili.
Uko na bibi na watoto wawili.
Yes. Kijana mmoja na msichana mmoja.
Nashukuru sana kwa sababu ni wengi hawananga familia.
Yes.
Wewe naona ni mkakamavu, naona uko na familia.
Yes.
Karibu.
Asante sana.
Sasa leo nimeamua kukuita kwa ndani ya nyumba.
Yes.
Naona wewe ni mwana bodaboda.
Yes.
Kwa kitengo chako cha mwana bodaboda, unashughulikia masuala kama gani?
Yes. Sasa mimi nikiwa mwana bodaboda niko kama chairman kwa stage yangu ambayo nasimamia wenzangu.
Kwa stage yako inaitwa aje? Unaweza jitambulisha kwa stage yako?
Yes, stage yangu inaitwa Money Mini Stage ikiwa na members 48.
Members 48.
Yes.
Kwa hiyo kazi yako, changamoto ni gani unapitia?
Changamoto zenye tunapitia siku hizi, wakati uchumi iliharibika, sasa mpaka ika-affect hii kazi yetu. Hii kazi yetu saa hii iko chini, lakini ni kung'ang'ana tu. Saa zingine unabeba nini wale makastoma tulikuwa unabeba, siku hizi unapata kazi venye iliharibika, unapata hawana pesa, malipo ni mbaya, lakini ni kung'ang'ana tu polepole.
Unajua kila mtu sahii analia kwa uchumi.
Yes.
Uchumi sasa, hata hiyo customer mwenye anabeba sometimes unapata naye anategemea mahali kwingine, maybe mapato yako sio mzuri sana, lakini mnafaa kuwaelewa hao macustomer, mnawaelewa vile mambo inaenda kulingana na hii sekta yenu ya bodaboda.
Yeah. Ni kweli. Yes. Yes.
Tunaona mara kwa mara visa inatokea, mara watu wamenyang'anywa pikipiki, mara ajali zinafanyika kwa barabara.
Yes. Yes.
So sometimes unapata hao watu ni kama hamfuati ile sheria yenye inatakikana ama inakuwaje?
Nini sheria tunafuata, lakini kuna wenye hawafuati. Tunafuata lakini si zote.
Kuna wanafuata kama kina nani? Unajua kuna vile naona hii bodaboda vile mna kama sehemu kama Nairobi huko Kisii, niliona kama kuna utaratibu.
Yes. Yeah. Yes.
Huyo utaratibu yenye mnakuanga nao inakuanga utaratibu gani kwa hii sekta yenu? Kuna chama mko nayo ama mtu akishanunua pikipiki yake ni kukuja na kuingia tu?
Yes. Sasa kwa hii sekta yetu utaratibu iko hivi: wakati mtu anapata pikipiki, kitu ya kwanza ajiandikishe, ajulikane kuwa mwana bodaboda na ajulikane anapepea upande gani. Ndio sasa in case akifanya makosa kujulikana ni haraka. Sasa lazima kitu ya kwanza mtu ajiandikishe na ajulikane mahali anafanyia kazi.
So chairman, nikurudishe nyuma kidogo.
Yes. Yes.
Kulingana na kujiandika, wanajiandikiza kwako ama kuna ofisi ingine mko nayo mmefungua mahali mnajiandikiza?
Sasa tuko na ofisi ya bodaboda, lakini sasa mgeni akiingia, kitu ya kwanza anapitia kwa stage, ataongea na chairman wa stage, chairman wa stage aongee na members, wakishaelewana, alafu sasa chairman ndiye atapeleka ripoti kwa ofisi sasa ya bodaboda ili ajulikane kwa stage na ajulikane kwa ofisi ya bodaboda.
Hapo nyuma kwenye umesema mtu anafaa kujiandikiza, anajiandikiza kiaje?
Yes.
Analeta majina yake kamili ama kuna ile kitu anajiandikiza nayo?
Yes, hiyo ni swali mzuri. Sasa analeta majina yake kamili mpaka ID number, tumuulize anatoka upande gani na alikuwa anafanya kazi gani. Alafu sasa kuna pesa yenye analipia. Hiyo pesa wakati analipia hivyo, kumaanisha wakati mtu anakula hiyo pesa, kumaanisha ako tayari kusimama na huyo mtu wakati amepata shida.
So hiyo pesa ni ya kumsimamia in case apate shida.
Yes. Ya.
So kulingana na hiyo sekta yenu, unaona kama kuna vile mmejipanga kwa hiyo sekta yenu, tuseme hatutaki tuseme kama mtu atapata shida, tuseme kama mimi ni mwana bodaboda nimepata shida, kuna ile reaction nyingine mnateka ama kuna mahali mna kama mko na insurance fulani inawasimamia inasimamia mtu maybe amepata accident ama amekufa ama amekufiwa nini mtu wako, kuna vile mnaingianga kama bodaboda?
Yes. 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 Yes.
Kuna venye tunaingia kama bodaboda, utaratibu wetu lazima wakati tunasikia mwenzetu mmoja labda ameumia ama amepoteza maisha, tunasimamia tushughulike mpaka huyu mtu venye nini, mpaka venye atafika nyumbani, tunamshughulikia kila kitu. Tuko na hiyo utaratibu.
So mko na hiyo utaratibu. Na tuseme ameumia ako kwa nyumba, kuna reaction ile mnatake mnamtembelea huko na kule, ama mkishajua hivyo hiyo mambo inaishia hapo kwa stage?
Yes. Basi sasa tukishajua hivyo mwenzetu ameumia, ni ripoti sasa nini, chama ni akipata ripoti anajulisha members, alafu sasa nini tunaanza kama ni changisho, tuchange pesa tutembelee huyo mwenzetu, twende tumuone, at least tuone venye hali yenye nini ako kwa hali gani, na tusimame na yeye.
Mpenzi mtazamaji, tuko ndani ya nyumba na mwenzetu Wafula, amesema ni chairman wa Manmin.
Yes.
Tunaenda kumuuliza mengi kuhusu hii bodaboda. Bodaboda tunasikia iko na mambo mengi tukiangalia, lakini kuna wenye wanakwanga huko maybe wamejificha kwa hapo ndani, ataenda kutuambia mengi kuhusu hiyo bodaboda.
Yes.
Chairman, ukiangalia kwa bodaboda kuna mara unasikia bodaboda ameiba, mara bodaboda amefanya hii.
Yes. Yes.
Sasa kama nyinyi mkishasikia kitu kama hiyo, mmeshaletewa ripoti kwa stage yenu, mwambie members wenu ameshavunja sheria, kuna hatua gani mnachukuanga?
Yes. Yes. Sasa nini, wakati memba moja anavunja sheria kwa stage, kuna nini, kuna discipline yenye anapata kulingana na ile sheria amevunja, juu kila sheria iko na discipline yake. Ya tutamchukulia hatua, pikipiki ifungwe, ama saa zingine kama ni kosa kubwa sana inabidi tumtume kwa nyumba aende akaekae hata kama ni wiki 2 wiki 3, ndio sasa arudi.
Inafungwa kwa siku mzima ama inafungwa kiasi gani?
Sasa pikipiki tunaifunga kwa masaa 3.
Kwa masaa 3.
Ya hiyo sasa itakuwa kosa kidogo, lakini kosa kubwa inabidi lazima atumwe nyumbani, na ikiwezekana sana kama ni kubwa zaidi tunamsimamisha kazi ya boda, yeye aende akae nyumbani juu sasa atakuwa anaharibu nini, anaharibu sifa ya boda.
Turudi nyuma kidogo, unasema mtu akishapata shida kuna vile mnachangisha pesa.
Yes. Yes.
Hii pesa kuna mahali mnaandikanga huyo fulani ametoa, huyo fulani ametoa, na wale wenye hawatoangi huwa mnachukua hatua gani?
Sasa nini, wakati tunatoa pesa lazima tuandike mahali tujue mtu fulani ametoa pesa, mtu fulani ametoa pesa, mtu fulani, mtu mwenye hajatoa, ile kitu tunafanya sasa, tunangoja siku yake ikifika. Juu wakati uko kwa hii dunia lazima upatane na hizi vitu mbili, shida na raha, lazima upatane na hizo vitu. Sasa siku yake ikifika, kama amepata shida, itabidi mwenyewe ajipange,
So mwenyewe atajisimamia tu hapo akishapata shida.
mwenyewe atajisimamia tu.
Kulingana na hiyo umesema wewe ni stage wa money. Hiyo money unasimamia Kitengela mzima ama mnasimamia ka side fulani?
Yes. Ah, hiyo sasa ni stage tu ya management.
So kuna mkubwa wako.
But kuna mkubwa wangu mwenye anasimamia sasa stage zote. Tuko na stage Kitengela 140.
So 140.
Yes.
Hiyo 140 hiyo ni huyo mkubwa wako ndiye
Yeye ndiye anaangalia zote sasa.
anaangalia zote.
Yes.
Sasa chairman, kuna vile nataka nikuulize tena.
Yes. Yes.
Ukiangalia kama hiyo sekta unapata kama wewe umesema uko na familia na kuna wale wenye wanakwanga kwa hiyo sekta.
Yes. Yes.
Ukiangalia sekta kwa mapato yake iko namna gani?
Yes.
Juu kunapata kuna wengine wanalia hakuna mapato, mapato iko namna gani?
Yes.
Kuna kitu mnapata, labda unaweza nichotea ka kitu kidogo hapo.
Sasa Yes. Sasa sekta ya boda ni si baya, unapata hata kama ni kidogo, lakini wakati unajua kujipanga, unajua wakati kama unaweza manage kunini kujipanga na pesa kidogo, hata kubwa ndio unaweza manage kunini kujipanga nayo. Sasa tuko na wengine tunafanya, unapata mtu sasa akipata naye shughuli ni mingi. Kuna mwingine lazima ashike chupa kidogo. Sasa unapata pesa yake hata kama amepata mingi haiwezi ikamtosha juu lazima akunywe kidogo nini nini.
Sasa unapata haimtoshi vizuri, lakini ile kidogo umepata ikifika jioni, at least watoto wanakula basi na maisha inasonga mbele.
So ndio naona mpaka wengine unapata wamefungiwa nyumba juu kwa sababu ya kushindwa kulipa. Napata nyumba landlord ameshafunga kwa sababu wanasema boda. Naona kazi iko, watu wako na pikipiki na hizi pikipiki za loan huwa zinawapeleka aje?
Sasa pikipiki za loan zinakuanga na changamoto juu wakati unachukua pikipiki ya loan, sasa hapo kuna mzigo kubwa. Juu kitu ya kwanza ukiamka asubuhi utafute pesa ya loan kwanza. Haya, kando na hiyo hiyo pikipiki inafaa iwekwe mafuta. Haya, hiyo pikipiki ikishawekwa mafuta, kama uko na familia, familia kwa nyumba imengojea chakula na vitu zingine ndogo ndogo. Sasa unapata inakuwa na changamoto.
So kazi ya boda tuseme inaweza lipa nyumba, isomeshe watoto na ukule kwa nyumba. Na Savings utaweza fanya?
Ukule kwa nyumba. Savings unaweza fanya nini kidogo kidogo tu.
Kama wewe chairman, mtu akikwambia sasa hivi wachana na hiyo kazi, uende ufanye kazi kwa mahali kwingine, unaweza achana naye?
Inategemea ile kazi naenda kufanya iko aje. Juu naweza acha hivi, naweza acha hii yangu ya boda na niende nipate kazi ingine yenye hainisaidii.
Lakini wewe hujazoea kupigiwa kelele. Sasa unajua hiyo umejiajiri.
Na tena si
Na ukienda
na tena sijazoea kupigiwa makelele.
Na ukienda huko ndani uanze kupigiwa kelele utaweza fanya aje? Kama wewe unajua ni ngumu sana kama wewe mwana boda boda.
Alafu unajua shida ya
Na wanasema mwana boda boda anakuanga na kichwa ngumu. Saa zingine unapata huko kwa barabara kuna jam, unapata mwana bodaboda anapita kando ya barabara, anapita mahali penye mtu anapita. Hiyo kama nyinyi chairman mnaweza aje? Ama unapata amegonga gari ya mtu na ametoroka.
Sasa hiyo kitu mali inakuanga na shida. Wakati unagonga gari unaweza na mtu mbaya mwenye haelewi, mwenye hawezi akakubali muongee. Na sasa wakati unafanya mahesabu, huyu mtu kama atakubali tuongee, nitafanyaje? Na huna pesa ya kulipa hiyo nini. Sasa inabidi tu jipange.
Inabidi ujipange.
Eh, uwepe.
Mpenzi mtazamaji, unasikia vile chairman anasema ukishagonga gari ya mtu kama uone hamtaelewana, inabidi ujipange.
Eh, inabidi
Hey, lakini naona wana bodaboda mmejikakamua sana. Turudi upande wa usalama. Kulingana na usalama ya bodaboda, serikali inawachukulia aje ama inawasumbua? Kuna vile inawasumbua, inawasukuma ama?
Sasa kulingana na usalama, kitu ya kwanza bodaboda ndiye imeleta, bodaboda ndio sasa security mzuri sana. Juu unapata mara mingi kitu ikifanyika, mtu wa kwanza kujua anakuanga bodaboda ama ripoti, wakati ripoti na nini inafika, hata kama ni kwa polisi, ni mwana bodaboda ndiye anapeleka hiyo ripoti. Sasa security bodaboda iko na security mzuri sana, lakini sasa saa zingine nini, maaskari nao wanasumbua watu wa boda, wanawasumbua sana juu wakati unapatana na askari anaanza kukusumbua na kuuliza vitu zingine zenye hata sasa unashindwa utafanyaje. Wanatupeleka mbio sana kwa barabara.
Wanauliza kama kitu gani?
Kitu ya kwanza, askari akikushika atakuuliza insurance, driving license, sijui helmet, sijui umebeba watu wawili. Lakini sasa kubeba watu wawili hata si kupenda kwetu, lakini saa zingine wakati unafanya hesabu ile mafuta nimeweka nikibeba mtu mmoja anilipe 50, si ni afadhali nibebe wawili wanilipe 100? Juu pikipiki si kama baisikeli, baisikeli ndio inaweza beba mtu mmoja, lakini pikipiki kwa watu wawili mi naona iko sawa, lakini askari saa zingine ni kusumbua, wanasumbua, ni kutaka pesa.
So ni kutaka pesa.
Yes.
Hiyo mambo ya kulingana na vile tunaona serikali ilisema ilisukiza mambo ya license, insurance kwa mwana bodaboda ikamfanyia bei rahisi. Tukiangalia akasema license ni karibu shilingi 3,000. Ilikuwa 10,000 akarudisha mpaka 3,000. So hiyo kitu mlifuatilia mkapata ni 3,000 ama ni porojo?
Hiyo kitu inakuanga tu kuongea, hiyo ni porojo tu kuongea, lakini ukienda kwa ground hakuna kitu kama hiyo.
So mtu wa kawaida akienda, tuseme kama mtu wa bodaboda anaenda kujoin mambo ya license, kutafuta hiyo license, anatozwa pesa ngapi?
Saa hii si chini ya 10,000 kama unataka driving license.
Nikurudisha nyuma kulingana zamani hivi nilisikia kuna Kuna mbunge fulani alikuja akaofa akasema nataka karibu vijana 5,000 wapate license hiyo nini ya kuendesha pikipiki, hiyo driving license. Hiyo mpango ilienda aje mpaka imefikia wapi? Kuanzia hiyo wakati mpaka saa hii imefikia wapi? Mmepata hizo ma license ama ilikuwa ni mambo tu ya kuongea?
Sasa nini huyo kiongozi alikuja na akatuambia yenyewe kwanza alituambia anataka vijana 30, aanze na 30, alafu akimaliza ndio achukue sasa wengine. Na hiyo wakati si ndio tulikuwa wa kwanza kupata hiyo msaada, Nikiwa mmoja wao.
Ukiwa mmoja wao.
Tulienda shule tukasoma, tukasoma tukamaliza mtihani tulifanya hii mwaka mwezi wa pili, lakini sasa license ndio bado hatujapata. Sasa wakati tulifika kwa license ndio hapo kisungumkuti ikaingia. Juu ukienda shule yenye ulisomea wanakuambia sijui DL lazima ulipie, lakini sisi mkubwa alituambia analipa kila kitu, usome na upate license.
So hukupata hiyo license hiyo nini ya ulienda ukasoma lakini
Tukapata interim, lakini license sasa bado.
Lakini ukiangalia kwa system Inaonekana iko kwa system.
Iko. Yes, kwa system inaonekana.
So unaweza tuambia unatakikana utoe kama pesa ngapi hivi ndio itoke ama?
Sasa nini venye nasikia inafaa kutoa shilingi 3,000.
3,000.
3,000.
So ni kumaanisha hakuna ile mambo alikwambia mambo ya kuwasaidia kama wanabodaboda.
Yes.
So mpenzi mtazamaji, chairman anasikia ameeleza, anasema kuna kiongozi fulani alikuja akawaelezea, akawaambia nataka vijana kama 30 hivi waende wakajifunze mambo ya driving huko wapate hizo cheti cha kuendesha pikipiki. Lakini kufikia sasa naona kuanzia mwezi wa pili mpaka sasa tuko mwezi wa tisa hawajapata hata hizo license yenye walikuwa wanahitaji. So ni kumaanisha Kenya yetu watu wanakuja hapa kwa ground wanatuongeleza, lakini hakuna matendo ile yenye wanafanya. Juu mtu akikuahidi kitu anafaa kukutendea hapo hapo, na wewe uone mazao yake, na wewe useme fulani alinisaidia nikasonga. Na chairman, sasa kumaanisha hiyo mambo ilisahaulika hivyo. Sasa ni mtu ajitegemee kivyake,
Ni mtu ajitegemee ndiye apate hiyo DL.
Apate DL.
Yes.
Tukirudi nyuma, kuna naona serikali ilisema mtu wa bodaboda atafaidika kwa hii serikali. Wewe kama mtu wa bodaboda umefaidika na nini kwa hii serikali?
Sasa kwa hii nini, kwa hii faida yenye serikali ilikuwa inasema, hiyo ilikuwa tu njia moja ya kutafuta kura. Yes, ilikuwa njia moja ya kutafuta kura. Walikuwa wanafurahisha wakati wa kampeni, lakini hakuna kitu hapo. Sasa ndio wameangamiza mtu wa boda, ndio wameangamiza mama mboga. Hii serikali kumbe ilikuwa tu serikali ya
Serikali ni ya mama mboga, serikali ni ya mtu wa pikipiki, serikali ni ya mtu wa chini. Lakini kuna manufaa ile watu kama watu wa pikipiki, unajua nyinyi ikifika mambo ya kampeni mnakuanga mstari wa mbele. Sasa we kama mwana bodaboda, hiyo mstari wa mbele ni kama kuna mahali mnachotewa ka kitu fulani hivi mnatulia.
Sasa hiyo sasa ni kutuchanganya tu, yaani anaongea yale yenye anaongea ni mazuri, lakini wakati anaingia kwa hiyo serikali anabadilika, si yule mwenye mlikuwa mnaongea naye wakati wa kampeni. Yes.
So hakuna serikali ya mwana bodaboda.
Hakuna serikali ya mwana bodaboda.
Tukirudi nyuma, kuna kiongozi wako. Huyo kiongozi wako anawapeleka aje kulingana na uongozi wake?
Wa bodaboda. Huyu kiongozi wetu ni mzuri, si mubaya, ni mzuri, tumefanya naye kazi vizuri, ni mtu mzuri sana. Yes.
So kulingana na mtu tuseme kama saa hii mtu amepatikana na makosa na polisi amepelekwa kama ni police station. Kuna ile hatua anachukuanga ya haraka kusaidia hapo ama lazima mumsukume ndio afikie hiyo majukumu?
Nini, kitu ya kwanza wakati anapata tu nini report hivi, kuna mtu amepata shida na ako police station, huwa anachangamka. Na sisi tunaona huyu kiongozi ni mzuri kuliko wale viongozi wenye tulikuwa nao huko nyuma, juu hawakuanga na usaidizi wowote. Au kazi yao ilikuwa kukula pesa, lakini hakuna usaidizi walikuwa nayo. Lakini sasa huyu tunaona ni mzuri juu hata wakati matanga inapatikana, unapata ile utaratibu wanatumia iko sawa, mtu anasaidika.
So matanga mnajumuisha nyinyi mani ni peke yake ama mnajumuisha station Kitengela mzima ama kuna mahali mnafika?
Sasa nini, kitu kama matanga, mwenzetu akipotea, tunajumuisha sasa stage zote za Kitengela.
Na mnajuaje huyu ametoa, huyu ametoa, ama mko na list ya kuonyesha hii ni huyu ametoa, huyu hajatoa?
Sasa tuko na list. Wakati tunapata ripoti, vitabu zinatolewa, kitabu inaenda kila stage. Alafu sasa nini, wakati wanatangaza siku ya kurudisha kitabu ama tarehe, kila stage inarudisha vitabu. Alafu tunajua sasa kama vitabu tulipeana stage zote, inafaa vitabu zirudi zote 140. Lakini sasa siporudi tu, tuko na record, tunaangalia stage fulani haijarudisha kitabu. Sasa isiporudisha vitabu kwa nini mara tatu, hiyo stage tunaachana nayo. In case shida ikipatikana kwa hiyo stage, wenyewe wanasimamia.
Mpenzi mtazamaji, umesikia vile chairman anatuelezea. Tutakaporudi, tutarudi awamu ya pili. Wacha tupunge hewa kidogo, at least tukipiga kopo la maji, tukirudi tutaendelea.
Asante sana.
Haya chairman, karibu tena.
Asante sana.
So ndio maana nilikuwa nakuuliza.
Yes.
Umesema kiongozi wetu anawashughulikia poa kila mahali, Matanga ikikuwa napata kila kitu iko sawa.
Anashughulika mzuri.
Na hapa awali ulikuwa unasema pesa ilikuwa inaibiwa. So ni kama kuna corruption ilikuwa inaendelea.
Kuna corruption ilikuwa inaendelea. Juu ilikuwa nini, mkipata shida kwa stage, hakuna usaidizi nini mlikuwa mnapata. Yes.
So lakini kuna mabadiliko fulani.
Kuna mabadiliko kubwa sana.
So Sahii mko na miaka ngapi na chairman huyo chairman mkubwa? Mnachukuanga muda wa miaka ngapi ndio mwende election?
Sasa nini, saa hii tunachukua kulingana na katiba ya nini, tunachukua miaka 3, alafu tunakuwa na election tena. Sasa huyu chairman wetu mwenye tuko naye amebakisha nini, next year December ikifika, muda wake utakuwa umeisha.
December next year.
December next year.
So December next year ndio muda wake itakuwa Sasa nikuambie kama wewe chairman, tuseme kama wanabodaboda wamekuchagua kama wewe ni chairman, unaweza wafanyia kama nini?
election tena sasa. Sasa ni kama overall chairman ama ama chairman wa stage.
Sasa Umesema wewe ni chairman wa stage.
Yes.
Sasa unajua muda yote huwezi kaa kwa hiyo. Maybe unaweza tamani ile kitu kubwa na wewe ushughulikie wananchi. So kama tuseme wananchi wamekuchagua au wana bodaboda wamekuchagua kama chairman, unaweza fanyia nini? Kama wewe mabadiliko yako inaweza kuwa gani kushinda mwenye ako hapo?
Sasa mimi nikichaguliwa, kuna tu yenye naongeza. Juu yenye anafanya ni mazuri, sasa ni nini, ni kuongeza tu naongeza. Naweza jaribu kila stage at least wakuwe na chama ili watu wasaidike, na mtu akipata shida tushughulike kama kawaida.
So kumaanisha hamunanga chama?
Chama tuko nazo, lakini si wote.
Kama gani? Najua naonanga kama ukienda kama kwa matatu wanakuanga na sacco. Unapata kuna sacco fulani, kuna sacco fulani, watu wakikuja, kama unakuja umeregister kama gari yako unaingia kwa hiyo sacco, in case gari yako ikipata shida, hiyo sacco ndio inashughulikia. Nyinyi kama wana bodaboda, kuna sacco mko nayo mmejiweka ndani kama ile ya yani kitu ikisha happen, hiyo sacco yani inasimamia hiyo maneno, ama kuna pesa mmeweka kama wana bodaboda? Ukiangalia kama Kenya mzima tuko almost 2 million bodaboda au 2 million bodaboda. Kuna hazina fulani mnaweka mahali mnasema hii maybe kitu ikihappen ndio inasimamia.
Sasa nini, hiyo mpango tulikuwa nayo, lakini sasa kila mtu ako na mawazo yake tofauti ama ako na maoni tofauti. Juu wakati mnawaza kitu kama hicho, kuna mwenye atasema pesa yake nini, pesa yake itakuliwa. Kuna mwingine atakwambia shida ikipatikana atatoa pesa, hana shida. Sasa unapata mkitaka mshikane, mtashikana, lakini si wote. But tuko na sacco inaendelea, but si ya watu wengi. Juu wenye walikubali waliingia na wenye walikataa tukasema tusilazimishe mtu.
Okay, kwa hiyo sacco yenu, mtu akipata shida, kuna kiwango ile mnaweka kiwango fulani ya kutoa. Mnawekanga kiwango kama gani mtu akipata shida? Hiyo kiwango inajumulisha na ile ya bodaboda yenye umeniambia hapo awali, kuna pesa fulani mnatoa ya bodaboda ya kusaidia huyo. Ama tumesema hii ya sacco ni tofauti na hii nyingine ni tofauti.
Yes.
Kuna kiwango fulani mmeweka mnatoanga.
Sasa kuna kiwango fulani tumeweka, Na tunatoa kulingana na uzito wa shida. Yes.
So tuseme kama mtu amefiwa.
Yes.
Kwanza hiyo sacco yenu inasimamia kufika wapi? Unajua kuna ile mpaka.
Yes.
Unapata imesimama ikafika hapa, maybe inasimamia familia yangu, isimamie familia kwingine. Mipango yake, yani mipaka yake imefika wapi?
Sasa mipaka yake, wakati mtu amefiwa, tuna hii sacco inasimamia upande wa nini, upande wa kwa kina bibi, yaani wazazi wa nini, wazazi wa bibi, alafu sasa wazazi wa nini, niseme kama ni wazazi wa nini, wa mume, alafu na watoto sasa, familia yako sasa.
So hapo ndio inasimama inafika.
Yes.
So naona ni chama mzuri sana.
Yes.
Kulingana na hiyo, unajua wanabodaboda kulingana na vile hii situation iko.
Yes.
Unapata leo ajali imetokea mahali fulani, unapata mwanabodaboda amekufa huko, mwanabodaboda amepata accident.
Yes.
Inakuanga ni kuendesha kiholela ama inakuanga inaendeshwaje?
Sasa ajali, Mswahili akasema ajali haina kinga.
Ni kweli, ni kweli.
Siku yako ikifika itakuwa imefika, lakini mara mingi tukiamka asubuhi tunaomba Mungu atuongoze juu hiyo barabara. Barabara nini? Barabara ni kitu yenye imelaaniwa. Sasa wakati anapata nini ajali, haikuwagi kupenda kwake. Saa zingine anaweza kuwa yeye kulingana na yeye mwenyewe unaweza pata ako sawa, lakini labda mwenye nini, ile ajali yenye amepata labda nini, tuseme kama ni gari, aidha gari ilikuwa nini, aidha gari ilikuwa mbio, ama upate gari ilikuwa ina overtake, ama saa zingine wengine wanaweza pata ajali kwa kupenda kwao, juu mtu anaweza enda akunywe alewe. Sasa wakati anaingia kwa hiyo highway, anaona labda ako peke yake kwa barabara. Sasa inakuanga hivyo.
Na kila ukiona kama saa hii ukitembea mahospitali unapata kuna wanabodaboda wako huko. Kuna hatua gani mnachukua kama nyinyi wa chairman? Mnawatembeleanga huko, mnawaangalia wako aje ama ama ni wenye stage wanaendanga huko?
Sasa Sasa kama chairman, juu kuna shida yenye mwanabodaboda anaweza pata na stage isimamie, na kuna shida yenye mwanabodaboda anaweza pata ofisi isimamie. Ofisi wakati inasimamia itatangazia sasa stage zote za bodaboda za Kitengela. Lakini kuna shida ingine wakati mwanabodaboda anapata shida, hiyo sasa inakuwa mzigo kwa stage. Watu wa stage wa nini washughulike wakiwa na chairman wao sasa.
Yes. Sasa nikuulize chairman kitu kingine.
Yes.
Tuseme kama mwanabodaboda ameshindwa kulipa nyumba.
Yes.
Ama majukumu imemshinda.
Yes.
Kuna vile mnaingianga ndani mnasema sasa huyu ni mtu wetu, wacha tumsaidie kidogo, tumvukishe hiyo mto.
Yes. Sasa lazima tuangalie kwanza. Juu unaweza pata huyu mtu ameshindwa kulipa nyumba, amefungiwa. Na unapata wakati anapata pesa, yeye anaenda kufurahisha watu kwa kilabu akikunywa pombe ama afurahishe warembo. Sasa kitu kama hiyo, tukiona kitu kama hiyo, hatuwezi tukaingilia. Tunaacha mtu akae maisha yake yenye aliamua, juu starehe ni gharama. Sasa wakati mtu anaingia kwa starehe, wakati kinamramba, inabidi sasa mwenyewe ajipange.
So kitu kingine, hao watu mnafanya nao kazi, hao wenye unajua hao ndio marafiki wako nao karibu, mnajua kwao ama mmekutania kwa center na mkaanza kazi ya bodaboda pamoja.
Yes.
Kuna vile mmewaiweka mseme tuko na chama ya kutembea, tujue huyu kwao ni wapi, huyu kwao ni wapi, kama marafiki?
Sasa wakati tulipatana kwa nini, mara mingi mtu anakuambia tu anatoka wapi. Kama wewe ni Mkisii unaniambia unatoka Kisii, mimi nikwambie natoka Western, lakini inakuwa ngumu juu unaweza pata mkisema mtembelee kila mmoja kwao, unapata ni gharama kubwa juu watu wengi wanatoka mbali. Sasa mkisema transport iko hapo nini, unapata inakuwa gharama. Sasa mara mingi huwa tunajaribu tu tujue mahali mtu anakaa, kama ni Nairobi anakaa upande gani, anakaa area gani, hiyo tu ndio huwa tunafuatilia tujue. Lakini mambo ya ushago, labda kama shida imepatikana kama ya matanga, hiyo ndio huwa tunajaribu at least watu wawili watatu waende wajue nyumbani.
So matanga ndio inawapelekanga pelekanga.
Matanga ndio inatupeleka juu gharama.
Lakini Hakuna sherehe, yani hakuna sherehe mnaweza sema leo wewe toa 2,000, wewe toa 2,000, twende kwa kina fulani, Twende tukaona wazazi wake tuwasalimie kidogo, at least tujue mahali penye unatoka.
Yes. Sasa hatujafika hapo, hatujafika hapo, lakini mara mingi tukiwa huku ndio tunajaribu tu tujue mtu anakaa wapi basi, lakini hatujafika wakati kwa nini kutembea ushago juu mambo ya nini, mambo ya pesa nayo pia ndio inaleta shida.
Oh, so before uanze kuendesha pikipiki ulikuwa unafanya kazi gani?
Sasa before nianze kuendesha pikipiki nilikuwa nafanya kwa kampuni. Nilifanya kwa kampuni miaka 3, miaka 2 na miezi 3 ndio nikaingia kwa kazi ya bodaboda sasa.
Ni kitu gani ilikufanya ukatoka hapo ndio ukaingia kwa bodaboda?
Sasa kwa kampuni nilikuwa kwa kampuni, lakini hiyo kampuni niliona mara mingi mashida sasa ndio zilikuwa zinaongezeka. Ndio wakati mwezi inaisha unapata pesa, haikuanga pesa mingi. Sasa unapata hiyo pesa ukiwa na familia nini, unaona haikusaidii sana. Sasa nikaamua hapana, wacha niingie kwa kazi ya bodaboda nione. Lakini wakati niliingia kwa kazi ya bodaboda nikaona ni mzuri, nikaona tofauti na venye nilikuwa nafanya kazi ya kampuni.
Kwa hii stage yako, wewe ndio peke yako kwa kiongozi ama kuna viongozi wengine mnashirikiana na wao?
Sasa kuna viongozi wengine tunashirikiana nao.
Au viongozi Mnapelekana aje? Yaani kamati wenu wewe na hao iko aje? Mnashirikiana pamoja mzuri ama kuna mvurutano? Unajua penye kuna watu wengi kuna kuanga na mvurutano. Maybe huyu anavuruta huko, huyu anavuruta, ukimwambia tufanye hivi, unapata hamuelewani. Kuna ushirikiano gani?
Sasa ushirikiano si mbaya, si mbaya, lakini sasa wakati mnakuwa watu zaidi ya wawili, lazima kuna kila mtu ako na mawazo yake tofauti. Sasa unapata, lakini tunajaribu, unapata hiyo mvutano, tunajaribu hiyo mvutano haikuangi, kila mtu anatoa maoni alafu mnaelewana.
Kwa hii stage yako hakuna mtu amesema eti uongozi wako ni mbaya ama unafanya vitu kinyume na matarajio ya wengine? Hawajai kupaka matope tuseme sasa huyu ameshindwa na uongozi. Unajua hata kama sasa hivi ukiangalia kwa serikali, ukiangalia kila mahali, hakuna mahali penye unaweza fanya kazi mzuri bila kukwaruzwa kidogo.
Sasa kitu ya kwanza, wakati unakuwa kiongozi lazima ukubali juu utasikia mambo mingi. Si wote watakupenda na si wote watakuchukia. Hata nakumbuka wakati Uhuru alikuwa kwa kiti, kuna wenye walisema ni mubaya, lakini wakati alitoka kwa hiyo kiti ndio wakajua kumbe alikuwa mzuri. Sasa hata hii uongozi yetu ya stage bado kuna wenye wanatuchukia, wengine wanatupenda, lakini sasa tunasema wache tuongoze tu, wakati tutatoka ndio labda mtu ajue uzuri wako ama ubaya wako.
Lakini mambo ya uongozi ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu, lazima ujikakamue, lazima uombe Mungu akusaidie kwa kila jambo. Juu unajua kiongozi ni kutumwa anatumwa. So tukimalizia, chairman, kuna mtu anakutazama. Kuna mwana bodaboda huko maybe saa hii ako kwa club ama ako mahali ingine. Juu tunasikianga wana bodaboda hii masaa ndio unapata wamesimama kwa kichaka, ndio unapata wamesimama mahali. Unaweza mwambia aje kama mwenye anakuangalia saa hii?
Sasa mimi ile mawaidha yangu yenye nasamwambia, mimi namwambia kama aliamua kufanya hii kazi, wacha aweke bidii, alafu sasa awachane na mambo ingine mingi yenye haina maana. Kitu kama pombe kukunywa, siwezi nikamkataza ati asikunywe, lakini wacha akuwe na utaratibu wa kukunywa. Afanye kazi, ikifika jioni aende anunue chupa yake, aende kwa nyumba akunywe polepole, ikifika asubuhi amkie kazi tena, lakini asiende alale kwa kilabu, ile pesa yenye ametengeneza yote mchana iende ishie kwa kilabu, hatakuwa anajisaidia.
Mpenzi mtazamaji, umesikia vile chairman ametoa mawaidha yake. Ni chairman wa Manmil. Ukitaka stage huko, chairman ndio tuko na yeye hapa. Chairman, tukimalizia, kuna mtu maybe yuko huko anataka stage. Kuna nafasi huko unaweza muita kuja hapo kwa stage yako ama umeshafunga?
Sasa nafasi saa hii tumeshafunga. Saa hii tumeshafunga, hakuna nafasi tena.
Na kuna naona mwaka inaenda kuisha. Kuna sherehe mnaweza kuwa hapa katikati ama kuna sherehe mmepanga kama wana bodaboda ama mnamalizanga tu mwaka hivi mna kila mtu anaenda zake? Hiyo shughuli inaisha hivyo.
Sasa Kulingana na stage yetu, kila mwaka lazima tunakuanga na sherehe. At least tupatane, tukule pamoja, tushukuru Mungu ametulinda mwaka mzima.
Kuna wenye wamepata ajali, wengine wamekufa, lakini sisi tuko hai. Sasa tunakaa pamoja, tunasherekea, na tayari tumeshapanga, watu wanajua. Ni kutangaza tu sasa, ni kutangaza tu watu waanze kutoa pesa, lakini watu wa kunini, watu wameshajua. Sisi lazima tufunge na sherehe mwaka.
So utanialika na mimi nikuje kama mmoja wao?
E, ukiwa tayari bado kuna nafasi, Unakaribishwa.
Kuna nafasi.
Yes.
Nasikia mpenzi mtazamaji, chairman ameshanialika, kwa hiyo sherehe itakuwa hii mwaka, Mungu akitujalia. Tukikuwa na uhai tutakuwa pamoja na wao, tujumuisha pamoja, tutawaletea mengi. Tukishakutana hiyo wakati, tutawaonyesha vile sherehe inaendelea na tutaenjoy pamoja. Sasa chairman, nataka usalimie watu wawili watatu wenye wako huko nje, wenye wamekutazama na wewe.
Asante sana. Mimi sasa nataka kumsalimia Bernard akiwa kiongozi mwenzangu ambaye tunafanya na yeye kazi kwa hii nini, kwa stage ya Manimin. Alafu bila kumsahau mwenzangu anaitwa Dickens Obala, ye pia namsalimia, tunafanya na yeye kazi. Bila kumsahau tuko na security wetu, huyo ni CS sasa, anaitwa Dan, pia namsalimia. Nawatakia maisha mema na waweke bidii kwa hii kazi ya bodaboda.
Mpenzi mtazamaji, tulikuwa na chairman kwa studio. Na chairman, nashukuru sana, asante kwa kuingia.
Hata mimi nimeshukuru.
Asante kwa kuacha kazi yako na kuingia ndani ya nyumba.
Asante sana.
Nashukuru sana, Mungu akuongoze kwa kazi yako na akulinde mpaka wakati mwingine tunapokukutana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Asante.